Mimi ni Harris Kapiga na hapa ni YouTube channel ambayo inaitwa Harris Kapiga. Asante, utaamua si ndio kudondosha comments za kwako pale au kuniandikia pia maoni ambayo unafikiri ungeweza kunitafurahi mno kusikia katika hili limeweza kukusaidiaje kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kama uta subscribe itakuwa pia ni vizuri. Kuna mahali pale unaona pameandikwa subscribe na kibonyeza, ina maana wakati wote kitu chochote kipya kikija inakuwa vizuri zaidi. Asante kwa sababu umechagua kuwa na mimi hapa, tutajifunza vizuri. Sawa, huu ni mwendelezo ambao nilikuwa nimeanza kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye maisha ya kwetu na kiuhalisia au kimsingi unaweza kuwa kuna siri moja tu ambayo either unaifanya alafu unaifanya bila kujua au labda hujui kabisa, na au unaweza kuwa unafikiria ni ngumu sana, lakini kumbe sio ngumu sana. Nikasema vitu vyote tunavyoviona, vyote unavyoviona, biashara, shule, majengo, magari, simu, kamera, saa, si chochote unachokiona, lazima kuna mtu alipata muda wa kufikiri, alafu ikaanzia wazo, baada ya kuwa wazo ikaja katika uhalisia, na kuna mchakato hapo ulifanyika, lakini baadaye kimeonekana ni kitu halisi. Kwa mimi nilikuwa naongea na wewe habari za kufikiri, sawa, ya kukusaidia. Mwanzo nikasema maeneo ya kuweza kufikiri, yani unawezaje kama unataka kuanza kuwa unafikiri vizuri, kwanza, jambo la kwanza, tenga muda, tafuta sehemu popote, nyumbani, ofisini, wapi, baharini, pembeni. Lakini wakati umepata sehemu, umetenga muda, lazima uwe na vitu ambavyo unavitumia. Hakikisha una sehemu kako ambayo unaandika kibubu cha mawazo kako kazuri mpaka kaza kupotea, unaandika vitu vyako pale, afu unaendelea mbele zaidi, kwa sababu kutunza kumbukumbu kichwani sawa, kuna wengine wanatunza, lakini inaweza kawa hivyo. Lakini sasa nikasema kitu cha nne, upate kitu kimoja cha kufikiri wakati unafikiri. Usifikiri hiki, usifikiri kimoja, tafuta kimoja, fikiri katika hicho kitu kimoja, kila kitu kinaweza kikawa kiko sawa. Kwa mimi nikaishia pale kwenye session iliyopita kwamba ninazungumzia maisha yangu mwenyewe, nikapata wazo sasa kusema kwamba nafanya MC mara 5 kwa wiki, nakutana angalau na watu kama idadi chini sana 1500 kwa wiki, nawezaje kuwatumia wale watu kupata fedha zaidi? Kwa hiyo ndio nikapata idea hiyo, kwa nini siandike kitabu? Sawa. Kwa hiyo tuliishia last time au wakati uliopita kwamba nimepata mawazo ya vitabu vitatu, very simple books ambavyo havina shida, kwa sababu vya kuassociate au vya kuambatanisha na audience ambayo inakuwepo na wanafanya kitu gani siku ile ya harusi. Kwa nikapata kimoja, sumu za ndoa, nikapata cha pili, sababu 10 kwa nini mpende mama mkwe wako. Cha tatu nikapata kweli za mama mkwe. Kwa hiyo nakiandikaje sasa hichi kitabu kama kukiandika? Kwa hiyo inabidi nipate muda nikarudi kwenye maisha yangu. Kwenye sumu za ndoa kuna vitu gani ambavyo mimi nisingependa mke wangu nimfanyie? Kuna vitu gani ambavyo mke wangu hapendi nisifanyie? Kwa hiyo nikaviandika pale pap, nimemaliza kitabu changu. Na kukianza kuongea ni kitabu cha sauti nikafanya. Cha pili, sababu 10 zile, nikaanza kufikiria kwani kuna vitu gani ambavyo mke wangu labda anaweza akafanya kwa mama yangu. Nikapata. Cha kwanza nikaona naye pia ni mama mkwe mtarajiwa. Kwa hiyo lazima mpende tu mama mume wako, sababu naye pia ni mama mkwe mtarajiwa. Nikapata vya kwangu 10 nikaandika pap, nikaweka. Kweli za mama mkwe, sasa kuna vitu gani ambavyo mama yangu anaweza kabla anavifanya hapo sio? Kwa nimwambie kweli mama akija kutembelea kila siku kila siku kila siku kila siku, unajua kuna makosa atayaona. Makosa akitoa akiyasema aende akayaseme kwa mtu mwingine, mtu mwingine akayarudisha huku, inaleta shida. Kwa hiyo kweli nyingine nikapata katika kweli zingine kama 10 hivi nikapata moja kwamba sitembelee mara nyingi nyumbani, angalau mara chache mama mkwe ili kupunguza. Sasa nishapata product zangu tatu. Naziuzaje hizo product tatu ambazo tayari nimefanya nini? Nimezipata. Sumu za ndoa, sababu 10 kwa nini umpende mama mkwe wako, lakini kweli za mama mkwe inakuwa. Na pale mahali ambapo unakwenda kuziuza, unajua tayari ushakulipa hela ya kuwafanyia kazi. Sasa ukienda kupeleka biashara ndani ya biashara pia inaweza ikaleta shida kidogo. Kwa hiyo lazima upate muda wa kukaa na kufikiri na kujua how can I connect, nawezaje nikaungamanisha mawazo yangu na vitu vifanya na wateja wangu waliovifanya. Sasa mimi nikafanya kitu kimoja kirahisi tu kizuri ambacho nikipata kwenye kufikiri. Sijui umenielewa. Na kwenye harusi nyingi huwezi ukafika ukaanza kusema nauza nauza, hapana. Nilichokifanya mimi sinafanya MC bana. Yes, nimemaliza wakati wa zawadi sasa watu wamekuja wametoa. Kwa hiyo hii ni idea pia nikaipata kuitumia kwamba wakati harusi sasa watu wametoa zawadi zao zimeisha. Nasema jamani, sikizeni, mimi naitwa Harris Kapiga. Nafanya kazi kwenye TV, nafanya kazi kwenye redio, mimi ni mchungaji, mimi ni baba, lakini pia mimi ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika vitabu. Leo zawadi yangu mimi kwa maharusi Ni vitabu. Cha kwanza nawapa wanandoa wote, mke na mume, kinaitwa Sumu za Ndoa, ni hizi hapo nawakabidhi. Cha pili atakipata bibi harusi peke yake. Hichi kinasema 10 reasons why should you love your mother-in-law. Yaani sababu 10 kwa nini umpende mama mkwe. Anambia mama, ukisikiza hapa kuna madesa, umpende mama yako mkwe, huyo ni mama yako na utakuwa mama mkwe mtarajiwa na hilo. Cha tatu naambia basi sawa, mama wa bwana harusi na mama wa bibi harusi kama wako hapa. Walezi na jamani, na zawadi yenu hii inasema kweli za mama mkwe. Kati ya kweli za mama mkwe moja iko hivi: mama mkwe ukija nyumbani, kaa jikoni, usitembelee sana, ni ofisi ya mkwe wako, utakutana na vitu kule, kuna makosa utasema, utaleta shida kwa bora ukae sebuleni upikie kila kitu ulete. Watu ambia sasa, jamani, kwa hivi vitabu ambavyo mimi nimetoa zawadi kama unafikiria unapenda kimoja, kitabu kimoja kinauzwa 10,000 au 5,000. Kwa hiyo nina vijana pale ambao watakuwa wanatembea kwenye meza za kwenu kule, kama una uhitaji atakupatia upate kopi yako iweze kuendeleza na uweze kujifunza vizuri. Sijui umenielewa. Nikiuza zangu vitabu 100 kwa shilingi 10,000 10,000 na shilingi ngapi? Nikiuza kwa shilingi 5,000 napata na hela ya ziada kwa nikirudi zangu nyumbani narudi. Lakini vyote hivyo vimetoka kwenye kufikiri, katika kukaa na kufikiri nikapata njia ambayo nimekutembeza na mwisho wa siku napata. Sasa mimi nimefanya mfano mmoja kwenye mahali ambapo ninapata kukutana na watu, nawezaje kuwatumia kuongeza kipato. Lakini pia wewe unaweza kuona vitu vyako vingi ambavyo unatamani aidha viboreshe au kuna shida kwenye ndoa, kwenye tendo la ndoa, kwenye biashara, shuleni, kazini, kwenye masomo, kote inakuwa vizuri. Kufikiri ni dili, chochote unachokiona hichi.